Ili uwe wa kwanza kupata video katika chaneli yetu, tafadhali bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Walitupa tu shilingi 50,000 katika mauzo yote, hela nyingine zote wakazichukua. Basi tukarudi kama tulivyoenda, nguo tukaacha pale, tukarudi tuna hizo hela. Tukarudi zetu mpaka gesti tuliofikia, tukalala. Asubuhi pakakucha, ikabidi tuanze tena safari sasa kurudi Dar. Tumeanza safari, niko na dada yangu, tunapiga tu sisi, tunatafakari sasa nini cha kufanya, kwa sababu sasa kama ni mtaji tuliokuwa nao ndio wenye nguvu ameshachukua tena. Kwa hiyo tumebaki peke yetu, hatuna cha kufanya yani. Afu ukizingatia yule dada yangu ile hela ambayo yeye alikuwa anafanya biashara amekopa. Kwa sasa inahitajika hapo marejesho. Yaani ikawa nini ni fulu mawazo yani. Sasa tunawaza tutafanyaje? Lakini katika kwenda kuwaza, gari ambayo tulikuwa tumeipanda, yule dereva alikuwa na mwendo wa kasi sana. Abiria wakawa wanamwambia, bwana punguza mwendo, punguza mwendo. Ambaye watu wanataka tuwahi, nataka niwahi kufika Morogoro. Ambaye punguza mwendo bana, huku hujapakia magunia, huku umepakia watu. Dadangu naye sasa akiwa yani hata ule mwendo yule dadangu anakuwa yani kama anaona tu ni kitu cha kawaida, na anatamani tu gari ifike akapumzike kutokana na yale mawazo ambayo yuko nayo. Lakini kama tunamfariji, naambia dada usijali, haya ni maisha tu, ipo siku Mungu atatujalia na sisi tutakuwa kama wengine. Anambia mdogo wangu unaongea tu kwa sababu hujui, natakiwa nipeleke marejesho ya watu, nimekopa vikoba mimi, nafikiri nitafanyaje? Sio utakuja kunichukulia vitu vyangu ndani. Na mfariji ambaye utapata tu hela, utamwomba hata mama mkubwa anaweza akakusaidia mpaka utakaposimama tena. Sasa tuko katika kufarijiana vile, tukashangaa barabarani dereva yani nashindwa hata kuelezea kwa siwezi kuamini kilichotokea pale. Gari imeenda, tulipofika pale njia panda ya Kongwa pale, tukashangaa breki za ghafla. Alafu mbaya zaidi sijui zile breki zilifeli. Yaani dereva akaenda akalipamia lori ambayo kwa limepaki pembeni. Nashindwa hata kuelezea kwa kweli. Gari ilipiga mzinga, waliumia watu wengi sana. Wengine walivunjika, lakini mbaya zaidi ni kumpoteza dadangu kipenzi. Baada ya hapo nikiwa nimetulia, Mungu si Asumani akanijalia, akanijibu maombi yangu. Nilipokea simu ya mojawapo ya maeneo ambayo nilipeleka barua zangu za maombi ya kazi, na nikabahatika, nikaambiwa kwamba umebahatika kupata kazi katika hoteli hii. Ni hoteli moja iko maeneo ya Sinza Mori. Kiukweli sikuamini, nilihisi kama naota, lakini huo ndio ulikuwa ukweli. Basi wakaniambia unahitajika kuripoti kwa ajili ya interview. Kaambia sawa. Nilijidamka siku ya asubuhi na mapema, nikajiandaa kuelekea eneo la kazi. Nilifika pale kweli nikafanyia interview na Mungu akanijalia nikaianza ajira yangu. Nikaendelea na ajira. Nimeendelea na ajira yangu kama kawaida, nikawa naendelea kufanya kazi kama kawaida. Basi nikamshukuru Mungu, mwaka 2014 mwezi wa 3 nikaanza kazi rasmi. Niliendelea na ajira yangu, nilipenda, nilijituma, kwa sababu nilikuwa na uchungu nayo, nilisotea sana. Kama inavyofahamika kwamba yani maeneo mengi ya kazi wanaohusika sana ni mameneja, HR, mkurugenzi si rahisi sana kumuona, na hata aliyenipigia simu ya ajira alikuwa ni HR. Basi mimi nikawa naendelea zangu na kazi. Sasa siku hiyo akatokea ndo mkurugenzi. Sasa mimi sikujua kama ni mkurugenzi, niliona tu kama ni mteja wa kawaida, nikamkarimu, nikampokea, nikamkaribisha, nikaendelea zangu na kazi. Wewe unamjua uliomkaribisha hapo nani? Nikamwambia mimi simjui ni nani kwani? Mimi najua tu ni mteja wa kawaida. Akanambia hamna, huyo ndo mkurugenzi wa hapa. Nikamwambia hivyo. Akanambia eh. Nikamwambia lakini hamna shida kwa sababu hakuna kibaya chochote nilichokionyesha kwake. Akanambia ndo hivyo. Basi kwanza siku ile nikawa nimejua kwamba yule ndo mkurugenzi. Akija nampokea kama kawaida, namkarimu kama kawaida, na kazi inaendelea kama kawaida. Basi tulikuwa tunaheshimiana tu kama kawaida na kazi tunaendelea kama kawaida. Lakini sasa nikasema mkurugenzi, ni kadri siku zinavyozidi kwenda nikaa kama simuelewi fulani hivi. Mara akija badala anaweza akaja pale nikampokea, kwa maana amechukua muda mrefu sana kukaa pale ofisini kwangu, anakuwa tu na maswali hapa na pale. Sasa ukiangalia lakini yale maswali hapa na pale, yaani kuna kwa kama nyuma ya pazia kuna kitu fulani hivi kimejificha. Akaniuliza unaishi na nani nyumbani? Nikamwambia mimi naishi na mamangu mkubwa. Akaniuliza kwa nini unaishi na mama mkubwa? Wazazi wako wako wapi, baba na mama? Nikamwambia Mimi nina mama tu, lakini baba sinaye, alishafariki miaka kadhaa iliyopita huko nyuma. Akaniambia maskini, pole sana. Nikamwambia asante, nilishamshukuru Mungu. Basi tukaendelea. Akaniuliza sasa, kwa nini unaishi kwa mama yako mkubwa na wakati wewe tayari ni unaonekana ni mtu mkubwa, una uwezo wa kujitegemea? Nikamwambia ni kweli, lakini kutokana na kwamba nilikuwa sina kipato cha kuniwezesha kujitegemea na hii ni ajira yangu ya kwanza, natumai nitajitegemea. Niliamua kuhama kwa mama mkubwa maeneo ya Kijitonyama kule, nikahamia zangu Msasani. Nikaenda kuanza rasmi maisha sasa, nijipime na mimi uwezo wa maisha. Kweli jalia, nafanya kazi narudi zangu nyumbani, nafanya kazi narudi zangu nyumbani, na siku zinakwenda na maisha yanasonga. Lakini sasa mtihani ukawa kwa bosi wangu yule, mazoea yanazidi kuwa ya ukaribu zaidi. Mara anitania, vipi umeshahama kwa mama? Nikamwambia bosi, namshukuru Mungu nimesha jitegemea. Akanambia sasa natamani leo nikutoe dina, kwa sababu nilikuwa natamani muda mrefu nikutoe dina, kwa sababu ulikuwa unaishi kwa mama mkubwa, nilikuwa nashindwa. Nilishtuka kidogo. Nikasema dina tena kwa bosi? Na ukiangalia yule bosi kwamba kwanza ni mtu ambaye anakuwa gani hana mazoea na wafanyakazi wake, yani kwanza cha kwanza. Kwani kwa upande wangu nilipigwa na ule mshangao, yani kama kibarafu fulani hivi kimenishukia, lakini nikaona kwa sababu ni bosi, nikikataa itakuwaje? Sasa naweza kusema kama nimemdharau hivi labda. Nikamwambia sawa bosi, basi nikimaliza kazi zangu nikitoka kazini. Akaniambia sawa, hamna shida. Basi siku hiyo nimetoka kweli kazini, akaniambia unaishi Msasani maeneo gani? Nikamwelekeza. Akaniambia basi nitamtuma dereva aje akuchukue. Nikamwambia hapana bosi, wewe utanielekeza tu ulipo, mimi nitakuja, nitapanda daladala nitakuja. Akaniambia hapana, sitaki upande daladala. Tulibishana kwa muda, lakini nikaona sio nidhamu sana kubishana na bosi wako. Nikamwambia basi sawa bosi. Kweli nilipofika mida kama ya saa 1 hivi, yule dereva alinipigia simu. Kwanza yule bosi mwenyewe alinipigia simu akaniambia nimemwagiza dereva aje akuchukue. Nikamwambia sawa bosi wangu, hamna shida. Kweli muda si mrefu dereva akafika. Akanipigia simu, nikatoka nikaenda mpaka sehemu ambayo alikuwepo. Pia sehemu ambayo alikuwepo ni sehemu pia ni sehemu ya biashara zake, yani sehemu mojawapo ya biashara zake. Tulikaa pale tukala dina, tukamaliza, tukawa tu tunapiga stori za hapa na za pale, vipi kazi, unaionaje kazi? Nikamwambia namshukuru Mungu naendelea vizuri na kazi na hakuna tatizo lolote, na mimi na wafanyakazi wenzangu tunaelewana tu vizuri, hamna shida. Zile stori zilizokuwa anazipiga yani tofauti, yani sifa alizokuwa anaweza kuzitoa pale, yani ni tofauti kabisa na yani na mtu na bosi wake. Na maana kama kwenye ubosi anatoka hivi. Sasa mbona sielewi? Yani kama mtu ambaye unataka uende labda yani uende sehemu fulani, lakini unakuwa unazunguka na kati eneo lile lile unaweza ukapita tu ukafika. Basi mimi nikaa tu katika yani simuelewi, nikazuga tu kama simuelewi. Lakini mwisho wa siku ulipofika nikamwambia bosi, mimi nahitaji kwenda nyumbani kupumzika kwa sababu kesho natakiwa niwahi kazini. Akaniambia hamna shida, ila nimefurahi sana kukubali mwaliko wangu na kuja. Nitatamani tena siku nyingine na nyingine na nyingine, nitakapokualika basi usikatae. Sawa mtoto mzuri. Kwa aibu sasa ikanibidi tu niinamie chini. Nikamwambia sawa bosi wangu. Akaniambia sasa hivi nataka nikupeleke mwenyewe nyumbani, sitaki uende na dereva. Akanipeleka mpaka nyumbani. Akaniambia nilitamani niingie ndani, lakini kwa sababu unakuona kama una hofu, acha tu niishi hapa hapa nje. Kiukweli nilikuwa na hofu fulani hivi, yani kama kwa mtoto wa kike na bosi wako, yani nilikuwa na hofu fulani hivi, kwa nahisi kama mapigo ya moyo yanaenda resi yani. Nikawa nawaza yani bosi vipi, mbona sielewi. Dina imegeuka kutaka kuingia nyumbani. Sasa basi lakini ndio hivyo, akaondoka akaniambia sawa, nakutakia usiku mwema. Nikamwambia nashukuru. Basi siku zikaendelea, maisha yakasonga, nikaendelea zangu kazini, akanakuja pale. Lakini mwisho wa siku sasa, kama unajua tena ikiwepo hasi na chanya, ndio hivyo tukajikuta tumeanza mahusiano. Na baada ya kuingia kwenye mahusiano, nilifanya tu kazi pale kwa muda wa miezi miwili.
Akaniambia sasa hivi sihitaji tena ufanye kazi hapa, alafu kule unakokaa pia sitaki ukae, nataka uhame, ukae sehemu ambayo ni nzuri kidogo na ina nafasi. Nikaambia sawa, sikuwa na pingamizi tena hapo. Kikazi pia nikaama, nikasa ni supervisor, nikawa ni mtu wa kutembelea kwenye biashara zake tofauti tofauti. Basi tumeendelea na maisha, akanipa usafiri, kwa nikawa badala ya kuhangaika na adha za daladala, nikawa na usafiri, kwa nikawa natumia usafiri katika kuzunguka kwenye zile biashara. Mahusiano yaliendelea, yakaendelea, yakaendelea. Mwisho wa siku tena kama unavyojua ukipanda lazima uvune. Kwa sababu mimi nilipanda mapenzi, basi nikauvuna ujauzito. Nilipouvuna ujauzito, nikamwambia bwana mimi niko hivi. Akaniambia wala usijali wala halina shida tena, nimefurahi sana. Nilishukuru Mungu kwa sababu alilipokea vizuri. Nikaona basi hamna shida, kwa sababu hofu yangu kubwa ilikuwa unaweza ukamweleza kitu kama hiki mtu akakuletea habari nyingine ambazo sio. Nilikuwa nikiongea na mama na simu namsalimia, wakati mwingine nampa time mwenyewe simu, naambia mama ongea na mkwe wako, kwa sababu nilimweleza, nilimweka mamangu wazi, nikamweleza kila kitu. Akaniambia basi mwanangu hamna shida, lakini sitamani kuona kwamba mnakuwa na watoto ambao mnawazaa hamna ndoa. Ilinisikitisha sana.
Asante kwa kutazama Kiki TV. Kwa ajili ya kupata habari bora, usisahau kusubscribe, kubonyeza kengele.